Usingizini ena kerubu ya panga. Sikukati, nitakupiga bapa ya panga.
Haya, umechanganyikiwa mbaba mzee.
Hebu huyu brokini huyu sijui changa la nini sijui changa. Mtakuja kuingia kitandani muwashe hivyo hivyo maiki mpige shot na
Wamekupandisha jele, wamekupandisha juu.
Sasa usizime maiki kama mmepandishwa.
Eh?
Mtakuja kupiga show hapo tunawasikiliza. Mtakuja kupiga show hapo mnakojozana hapo tuwasikie. Wabongo sijui mkoje yani jamani. Ai nchi. Hii nchi tutaiokoa na tutaiokoa na mtakuwa si unapanda huzimi maiki. Haya sasa mtomosane tomosane hapo muanze show. Hamjazaralika? Hii nchi na uhuru hii. Yaani uhuru mliopewa ni wa kijinga, upuzi puzi, wakina Mama Amina. Haya, nichane nisichane, hadi leo hajawahi kuchana. Tunasubiri tu achane, hajawahi kuchana. Eti na yeye ana kipaji. Kisaidi saidi kuomba tu picha pale, kikapewa mabilioni ya fedha, kimenunua gari ambayo hata Jote ambaye ni mkongwe wa comedy hana. Hii nchi ya maskini, hii nchi ambayo ndugu zetu akina mama wanajifungua kwenye sakafu. Mchekeshaji kumwomba mama eti mama naomba nipige picha na wewe nimlingishie kisi wangu, kumchekesha tu pale mama. Dogo ameondoka zaidi ya bilioni 1. Dogo amenunua gari ambalo hata bosi wake kwa mzungu hana. Muda huo inawezekana kijijini kwao huyo dogo akina mama wanajifungulia kwenye sakafu, watoto hawana madawati, miundombinu mahospitalini madawa hakuna, vifo vya kizembe kizembe kwa ukosefu wa madawa mahospitalini vipo. Linakuja lijinga lijinga likasipuli, mdomo umejaa mate, linaongea utupu utupu, utumbo utupu, utumbo mtupu hapa Tanzania. Linaondoka na mabilioni ya fedha, linaondoka na G-Wagon. Wewe uko busy tu TikTok, kulike tu picha za akina Mama Amina, kulike tu ujinga ujinga wa akina Jimmy Mafufu, kulike ujinga ujinga wa akina Steve Nyerere, kulike ujinga ujinga kuangalia tamthilia za akina Ramata Village, maraya wakubwa wale wanatoa movie za kufundisha mapenzi, kufumaniana, mahaba, usenge usenge mtupu, wakienda kwenye majukwani kukatakata mauno, hawana faida yoyote kwenye nchi. Mnakuwa busy na ujinga wa namna hiyo. Ndugu zenu wanatekwa, wanaenda kutumbukizwa kwenye tindikali. Mnakuwa na ubize wa namna hiyo. Ndugu zenu wanatekwa, wanaenda kunyang'anywa figo. Mnakuwa na ubize wa namna hiyo wa Tanzania. Madini yanasombwa, yanabaki mashimo. Mnakuwa na ubize wa namna hiyo wa Tanzania. Ndugu zetu wanakufa kwa uzembe wa kukosa madawa hospitalini. Ndugu zangu, mnakuwa bize hivyo kwenye mitandao, kwa wasanii wa kijinga kijinga kwenye matamthilia. Serikali inaamua nani aishi, nani afe. Ni hivi mura, tumekataa. Hakuna kutia unyonge, hakuna kutia huruma. Yaani mimi mpaka tunakomboa nchi, polisi watakaojichanganya na sisi, kikosi cha maninja, mavampaya, mapepo, mashetani. Mmetufundisha ushetani ukoje. Sasa sisi ndo tutakuja kama mashetani oji. TUKUKUTE. TUKUKUTE gesti, TUKUKUTE bar, TUKUKUTE vijiweni, TUKUKUTE sijui unakunywa, sijui umekaa unatafuna tafuna sijui machips ovyo ovyo. TUKUKUTE umenenepeana nenepeana kijinga tu, umekaa tu umebweteka kwenye vibaraza. Oya TUKUKUTE kwenye kisanduku sijui umeenda kutiki. Ay, yani hawa wakutiki, Mungu wangu. Hawa wakutiki, sio kukata tu kidole, mkono mzima. Mkono mzima mra. Nitakuingiza pango utaona, yani utazika mkono wako ingali uko hai. TUKUKUTE. Hashtag TUKUKUTE. Hashtag TUKUKUTE. Oya we, hashtag TUKUKUTE. Oya ye, washikaji zangu maninja, hashtag TUKUKUTE maninja. Hashtag TUKUKUTE hapo chini. Hashtag TUKUKUTE. Maninja wenzangu, hashtag TUKUKUTE. Mungu awabariki. Asanteni sana, nitapanda tena baadaye.
Asante sana.
Oili chafu mwageni kwenye barabara, madumdumu, maplastiki manini na mawe mengi mengi weka mabarabarani. Ile gari zitakuwa zinapunguza spidi, zitasimama.
Mkishaweka yale maoili na manini, mnamwagia na petroli juu, mnawasha pale kwenye barabara. Ile lami ya barabarani ni jamii ya petroli. Kwa hiyo barabara itakaa linawaka moto tu, itachukua muda. Umo kwenye nguzo za umeme pale, chini ya nguzo unapamwagia mwagia na penyewe diesel kidogo unapawekea na petroli. Unachukua mwenge, usiwashe kiberiti, moto utakurukia. Chukua mwenge afu unarusha pale. Ile nguzo itakuwa inawaka taratibu taratibu. Nguzo ikianza kuwaka, mnachukua kale kakitangazio kale. Jamani, kuna umeme, nguzo inawaka, tokeni nje basi. Mnawatoa watu nje. Tuwatoeni watu nje. Tuwatoeni watu nje. Wanajeshi wametuambia tutoe watu nje, tuwe wengi nje. Kwa hiyo jamani, hiyo mbinu ya kuwatoa watu nje tuifanyieni kazi. Filimbi ya refa chukua, puliza kwa nguvu. Filimbi ya mwizi puliza kwa nguvu kwenye madirisha, nyumba za uswahilini madirisha huaga ya mengine yako karibu karibu tu, puliza pale, watatoka mle wanaopigana miti mle, puliza. Puliza mafilimbi mle, ukiwa piga puliza mafilimbi, gonga gonga, tupeni mawe juu ya mabati ili watu watoke nje, kwa sababu tunataka tukakomboe nchi. Piga mawe kwenye mabati, hamna watu kulala mle ndani jamani, hamna kulala, ili twende tukakomboe nchi. Bila kuwatoa watu kwa namna hiyo tutafeli. Filimbi zipulizwe kwenye madirisha, mawe makubwa makubwa yarushwe kwenye mabati. Amkeni, amkeni, mnalala, kuna raha gani? Transformer iko nje inawaka, basi iwe mbiu ni hiyo jamani. Transformer saizi zinawaka 20, tokeni, tutateketea. Wakitoka pale nje, tunaanza mseka msaka kuzitafuta zile town zile ambazo tunazitageti nazo. Tufanyeni hivyo, tufanyeni hivyo kama tunataka kukomboa nchi. Mapetroli yale madizeli yale mwaga barabarani, yale madizeli machafu.
Samahani.
Kuna mtu anaongea au
Kaka Sama, mara moja ndio nilikuwa nauliza kwa maeneo ya Dar es Salaam ni wapi wanauza mishale? Nimeuliza sijajibiwa. Dar es Salaam wapi wanauza mishale?
hiyo watakuandikia kwenye comment. Jamani, sehemu inayouza mishale, maana tunaenda kupambana hivyo. Misumari, Nunueni misumari.
Baba nani anko hata sime wajinga wanavaa kila hiyo wanakuja kujichanganya na sisi. Tenganisha hata koromeo la mtu. Pita karibu na tumbo la mtu, mwaga chini utumbo.
Nunueni misumari. Misumari mnunue. Kuna mtu alikuja na mbinu ya misumari na yenyewe mnunue. Wanasema hata msumari unaweza kuutumia kwenye manati. Misumari nunueni mingi, ila madizeli dizeli machafu yale mengi tu yale barabara ya mwaga. Na mtu na jiwe tu la wastani tu kubwa au tofali, ukiliona litupie tu barabarani. Sasa mkiwa watu 30 au 50 mkitupia mawe pale, kila mtu moja moja, tayari mmeziba njia hivyo. Mmeshaona? Hivyo lazima tufanye hivyo. Halafu na wale magari wale wanaojifanyaga eti hawana habari na kinachoendelea nchini. Mkiona gari ya hivyo, aidha lori au makenta, anajifanya yeye yuko busy kwenda kuwahi biashara zake, mteremsheni, mwambie aliweke hivi likinge ile njia, basi chukueni funguo mkae nayo, basi atalifunga pale, tajiri yake atalikuta. Hiyo ndio itatusaidia kukomboa nchi.
Hilo tunalichoma. Hilo anko, hilo tunachoma.
Hiyo
Tunachoma tukikuta mtu, ndio maana tunasema tukukute. Tukukute barabarani na gari lako, tunahangaika kurudisha nchi, unajipitisha na kilori chako KST. Tunakiweka hivi, tunapiga moto. Utalia, utaelezana na bosi wako huko. Ficheni migari yenu huko, sisi hatuna shida nayo. Hatutaki shughuli yoyote iendelee mjini. Tunataka nchi yetu.
Basi hicho kitu kifanyike jamani. Vinunuliwe hivyo vitu, siku zenyewe zimeisha. Ni kesho tu ndio inatakiwa shopping hiyo. Jamani, ni kesho tu shopping hiyo. Shopping ya petroli nimewaambia kanunueni petroli kwa bodaboda mnaowajua.
Kasema naomba nikuongezee kidogo. Kaka Sam,
Bodaboda mnao na.
naomba nikuongezee hapo kidogo ili nishuke. Hapo kwenye hizo zana naomba watu wachukue na mayai. Mayai visa au mayai ya kawaida. Wanayarusha kwenye vioo vya magari yale ya polisi au zile helmeti zao, si zina vioo? We lenga pale usoni na yai lako. Hiyo umemaliza. Mpaka ajifute lile yai amalize, wewe unaendelea na shughuli zingine. Sijui kama mmenielewa.
Safi. Hiyo ni nzuri.
Alafu kuna ulezi.
Ulezi huu ambao tunatumiaga kupikia uji watoto. Sasa kabla haujasagwa ule ulezi ukiwa mzima, wakishamwaga ile oili chafu waongeze na ulezi, gari haikatizi, yani gari haipiti gari yoyote, lazima ianguke.
Inateleza au inakuwaje?
Yeah. Inateleza, yani ule ulezi unaongeza mwendo kwenye ile oili.
Okay, mmezisikia jamani hizo mbinu. Ile hii ya mayai nimeipenda, inakuwa wanakuwa waoni mbele.
Yaani haya mayai we lenga tu kwenye vioo, usilenge si sehemu nyingine, lenga sehemu ambayo ina kioo.
Hata sio lazima, sio mtu ukikosa visa chukua hata mayai ya kawaida, nunua. Nunueni na
Mayai ya kawaida ndo mazuri, yanateleza haraka haraka, yai visa linakuwa limeshachoka.
Ni kweli, ni kweli. Mkichapa kwenye kioo watu labda 20 hivi mayai pale aoni mbele. Safi, mbinu nzuri.
Hawaoni.
Mbinu nzuri hiyo. Hiyo tumeikubali. Hiyo tumeikubali. Kwa hiyo jamani,
Mayai tu ni usione ubaili. Ni mayai tu ni 9,000 usione ubaili. Mayai unatumia siku moja tunamaliza na tunaendelea tena siku nyingine.
mayai kwa kukombolea nchi ni sio mbaya. Jamani, mayai ya kukombolea nchi. Mayai ya kukombolea nchi.
Hapo tunakuwa tunabebaje na ekaeka za kukimbia kimbia, tunayabebaje haya mayai?
Kuna vitu vingine sio vya kubeba nani, unaenda unavipaki tu sehemu. Kuna vingine mnakuwa mnapaki tu sehemu naweka tu.
Yaani ile katika katiza katiza zako kule, watu wanaouza chips ukikuta ameyapanga, we beba tray nenda nayo, mnaenda mkipokezana. Unajua katika ile kimbia kimbia, kuna mtu anakimbia yuko empty mkononi hana kitu, lakini ukishika hata lile yai at least litakusaidia.
Jamani, angalie, nendeni wengine leo kesho, tumieni muda kuangalia YouTube wale Nepal au Morocco. Hebu angalieni wanavyofanya. Yaani vitu vingine utavikutia njiani tu. Umeshaona? Utavikutia njiani tu.
Yes, vitu vingine mnaokoteza huko huko njiani.
Yaani njiani tu, mawe utayakutia njiani huko huko. Ila haya machupa chupa ya kutengeneza zile nani, yale ndio unaweza ukayaandaa. Na wale sio wote, wanakuwa ni wachache. Yaani yale machupa ni kwa ajili ya kupigia moto tu. Kwa hiyo nyewe wengine mnarusha tu vipetroli vyenu sasa kufanya ule moto uzidi kuwa mkubwa. Yaani nendeni muangalie kwenye YouTube au nendeni muangalie leo. Leo unajua hapa tunapoongea Msumbiji wako mzigoni. Msumbiji na Mpula huko wameshaanza kukiwasha na wenyewe hawataki upuuzi.
Na Ivory Coast kama pamoja na Ivory Coast wako barabarani leo, wameingia vituo vya kura, wamefuruga, wako barabarani wanakataa uchaguzi.
Hii
Kwa hiyo tuangalie Msumbiji, Ivory Coast wako barabarani.
Mnaona jamani, mnaona na huko Amerika ya Kusini huko Bolivia sijui na nani Peru. Yaani ni sisi tu ndio tutakuwa maazabe. Sisi wa Tanzania tusipotoka tarehe 26 tujiite waazabe. Yaani nisione mtu mnaojifanya si wajanja wajanja. Nyewe watu wa Dar es Salaam mnao tutambiaga sisi wa mikoani na Kiswahili chenu. Wewe chukua hizo, chukua mbili, chukua, hatutaki upumbavu hiyo. Sasa tutatumia tu Kiswahili kama cha Mtanzania. Hatutaki hivyo Viswahili vyenu vya Kizaramo afu msikomboe nchi. Nendeni mkakomboe nchi, mtoke nyewe watu wa Dar es Salaam. Wengine mnatoka Mtwara huko mkifika tu Dar es Salaam eti na nyinyi mmekuwa Wazaramo. Majinga jinga. Piga Kiswahili chako kile kile, komaa. Mkifika mnaanza kula mahindi ya kuweka na pilipili na chumvi, ndio yanaowalemaza. Tutoke, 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 tutoke. Tutoke, tutoke, tutokeni wengi, tutokeni wengi. Captain Tesha ameshasema tukitoka wengi ataleta kikosi chake. Captain Tesha ameshasema ataleta kikosi chake na hakuna aliyembuguzi Captain Tesha mpaka saa hizi, hajaongelewa, hajazungumziwa, yupo. Kwa hiyo tutoke wengi na kutoka wengi ndo kama hivi nimeshaambia, filimbi ya refari, filimbi ya mwizi, yani kama vile tunapiga mdundiko, watu watatoka. Yani sisi tukifika 400,000 500,000, saa hizi hata siongelei 300,000. Kuna mtu kanifariji anasema watu watafika milioni Dar es Salaam. Kwa hiyo tukifika 400,000 niagieni mwalimu baba. Hey, nakwambia 400,000 hiyo ni walete kati. Tumebeba nchi. Tumebeba nchi. Si mmesikia polisi wapo hapa saa hizi na wenyewe wanasikiliza. Wanaleta mbinu, wale polisi wema wapo hapa na wenyewe wanatusikiliza. Jamani, hapa sisi hatupangi kuharibu nchi. Tunapanga kuikomboa.